Taarifa zilizoripotiwa Januari 2011 zilisema kuwa Disemba 31 mwaka 2010 zaidi ya watu 1000 walikusanyika katika kijiji cha City Bao mjini Kandal Kusini mwa Cambodia ili kushuhudia harusi ya chatu wawili walioaminika kuleta bahati na mafanikio mengi katika kijiji chao. Mwanzoni mwa mwaka 2008, mvulana mmoja nchini humo alikuwa na urafiki usio wa kawaida na chatu, jambo lililofanya watu wengi pia waamini kuwa inawezekana hata yeye hakuwa mtu wa kawaida. Hii ilikuwa ni mwaka 2010 ambapo chatu wa kike aliyepewa jina la Chemran alikuwa anaolewa na chatu wa kiume Krong Pich, na wanakijiji wengi walikusanyika kuhudhuria ndoa hiyo ya ajabu. Inaelezwa kuwa watu jamii ya Kibudha wanaamini kuwa roho ya upendo hukaa pia kwa wanyama, hivyo wanakijiji waliamriwa kuwafungisha ndoa chatu hao, vinginevyo kijiji kizima kingekumbwa na mabaya. Kiongozi mmoja wa kiroho alisema kuwa nyoka hao ni wenzi waliobarikiwa na Mungu, hivyo wanahitaji kuoana na kuishi kwa pamoja. Ibada ya ndoa hiyo ilidumu kwa muda wa saa 2 katika tempo moja ya Kibudha kijijini hapo, huku watu wengi kutoka kila kona wakihudhuria ndoa hiyo na kutoa zawadi nyingi za kuwapongeza wanandoa hao, huku wengine wakiimba nyimbo za jadi na kuwamwagia maua mbalimbali. Mmiliki wa bibi harusi anayeitwa Neth Vai alisema, "Tumeandaa sherehe ya harusi ili kuondoa vitu vibaya na kuleta bahati nzuri katika kijiji chetu." Neth alisema kuwa familia yake ilimleta chatu huyo nyumbani na wakaanza kuishi naye tangu mwaka 1994 baada ya kumnasa kwenye nyavu wakati wakivua samaki mtoni. Akizungumza na shirika la habari la AFP, Neth alisema kuwa mtaalamu mmoja wa masuala ya roho aliwadokeza wanakijiji kuwa chatu huyo alikuwa anataka kuolewa na chatu wenzake, huku akisema kuwa kama haitakuwa hivyo basi wanakijiji hicho watakumbwa na magonjwa ya ajabu au madhila makubwa sana. Inanishangaza sana, tangu nizaliwe sijawahi kuona ndoa ya nyoka, sijawahi kuona nyoka anaolewa, alizungumza Pencom, mmoja kati ya wafanyabiashara katika kijiji hicho, huku akisema kuwa anawatakia heri wanandoa hao. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, na ukistaajabu ya chatu utayaona ya Krong Pich na mkewe kipenzi Kemran. Hii ni Man Media. Pointi ya msingi ni kuhakikisha kwamba unatufollow kupitia Instagram kama Man Media TZ, Facebook Man Media na TikTok tunapatikana kama Man Media TZ. YouTube subscribe, like, comment and share Man Media. Usahau kubofya alama kengele tu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka katika kila kona ya dunia.